Mwanamke akiwa sawa, basi jamii imekuwa sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza unapotaka kutengeneza mtoto, kupata mtoto ambaye atakuwa ni mchango katika jamii ya Kiislamu, ni lazima uangalie mwanamke gani unataka kwenda kumwoa. Sijui tuko pamoja? Unapotaka kumtengeneza kiumbe, usipepese macho, labda ukavutiwa kwa kimoja, labda ni mrembo tu, ikakuvutia ile la urembo ukaishilia hapo. Kuna mambo mengi ya kuzingatia katika huyo mwanamke, kwa sababu tambua, ukifeli katika kuchagua mke umefeli maisha. Yaani mwanamke ndiyo kiwezeshaji cha kuiwezesha jamii yetu ya Kiislamu hiyo imara, na wewe mwenyewe ikusaidie. Yote msingi wake ni mwanamke. Ni mwanamke gani unakwenda kumchagua? Jambo la kwanza kabisa la kuzingatia. Nitakuja katika sherehe yake, ngoja nijaribu nifanye nichukue baadhi ya nukta kisha tutazipa nyama. Jambo la pili, baada ya kuchagua mke aliye bora mwenye sifa alizoziainisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ale, kwanza akuvutie kwa urembo wake, tuujibuk, umpende. Kisha mwanamke huyo dini yake ikuvutie. Kisha mwanamke huyo ukoo gani anatoka. Kisha mwanamke huyo anamiliki nini, yani mali hii. Mali ni neno pana sana, lakini katika tafsiri ya kawaida siendi kuzungumza mali, unaweza kunitafsiri vibaya. Twende, anamiliki nini? Nani huyo mwanamke? Ana kipi cha ziada? Neno mali kwa Kiarabu ni fedha, lakini tusende katika lugha, twende katika istilaha. Ni kile anachomiliki, ana kipi cha ziada ambacho wewe huna, unataka kwenda kukichukua kwake. Kipi? Ana uelewa wa juu, wanaita IQ, ana ufahamu wa juu, ana elimu, ana mali bidhabt, kwamba hichi amekishika katika uasili wake, au ana kipi? Bimalihi.